Pale mitaa ya Jangwani ambapo Yanga jana wameanza safari kuelekea kule kwa Madiba kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, na ikumbuke wanakwenda kucheza michezo kadhaa ya maandalizi ya msimu mpya, na miongoni mwa mechi ambayo wanakwenda kucheza ni pamoja na timu kutoka ligi ya Bundesliga kule. Kwa hiyo wako vizuri, na jana pale katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere pale airport, kocha Miguel Gamondi amesema bwana, timu yake haina magalaktiko kama ambavyo wadau wa soka wamekuwa wakijitokeza siku za usoni wakisema timu ina wazee, lakini yeye anaamini usajili ambao umefanyika safari hii ni usajili mzuri yenye majina mazuri ya wachezaji ambao watamsaidia pale ligi itakapokuwa inaanza.
Na wengi wakibainisha kwamba Yanga safari hii wamejaza mastaa kweli kweli, Chama, Aziz Ki, Dube, kina Aucho hao, Pacome, je, wataweza kweli kweli kuwahimili hawa mastaa?
Yeah.
Manake Jemedari yeye ni kochi huyu na amesomea ukochi. Wakati mwingine timu yako ikiwa na mastaa wengi, mwalimu lazima uumize kichwa kweli kweli, namna gani ambao utaweza kuwa hendo na kwenda nao sambamba kabisa. Jemedari, wakati mwingine makocha wengine wanashindwa kabisa kuwahendo hawa mastaa, hususan katika vyumba vya kubadilishia nguo. Hii inakuwa changamoto kweli kweli. Unafikiri shida inakuwa wapi? Changamoto inakuwa wapi? Ni kulingana tu kwamba makocha wenyewe wanashindwa kutengeneza mfumo ambao ni sahihi kwa hao mastaa? Manake hili lazima tulitazame, Jemedari.
Ya, mara nyingi ni hitajio la wachezaji wakubwa.
Ndio
Unajua mastaa wote ni wachezaji wakubwa na kila mmoja anakuja anataka kuridhika.
kabisa.
Na kwa mfano unapokuwa na mastaa ambao wengine umewatoa kwenye timu zingine wakiwa mastaa, alafu tayari wewe una wachezaji wako wakubwa wako kwenye timu yako na wanautaka kuufili ule ukubwa wao.
Ndio.
Sasa kujaribu kumridhisha kila mmoja, hapo ndo kwenye shida, ndo changamoto inakuwa.
Hiyo kauli nzuri sana. Kujaribu kumridhisha kila mtu inakuwa ni changamoto kwa unafanyaje sasa?
Kila mmoja, yeah. Yes, kwa sababu mastaa unajua wana mahitajio na wachezaji mpira ni wanasilika au tabia za kama mtoto mdogo, anataka kubembelezwa, anataka kufeel kama yeye ule ustaa wake upo.
Ndio. Ndio, ndio.
Yani ni kama una girlfriend vile unatakiwa kumhandle, unaona eh?
Ndio.
Sasa hiyo handling ndio shida inapoanzia hapo, kwamba Chama atatakaje, Azizi tayari yeye has been a star kwenye hiyo timu, lakini Chama akijiangalia anajua kwenye nchi hii yeye miaka 7 imepita akiwa kama top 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 class player, ana feel hiyo kitu alikuwa nayo Simba, anataka kuhamia nayo huku.
No.
Dube, you can't let him down kwamba eti huyu wa kawaida, lakini mpaka timu angalia namna alivyosajiliwa, mzozo ule, lakini Pacome has been a star kwenye timu, unaona eh?
No. Ndio.
Sasa kila mmoja a maintain ile status yake aliyokuwa nayo huko au aliyokuwa nayo hapa.
Ndio.
Ndio hapo sasa mwalimu unapoanza kupata tabu, kwa sababu inaanzia na kwenye kucheza.
Inaanzia kwenye kucheza.
Yes, na majukumu yako ndani ya timu kwenye kucheza.
No.
Ndio umuhimu wako unapoanza kuonekana, na wewe unaanza kufeel kwamba yale majukumu yangu au umuhimu uliokuwa nao last time mpaka leo ninao, au niliokuwa nao kule mpaka leo ninayo. Kwa hiyo ni changamoto, na wakati mwingine inajumuisha sio tu yeye mwalimu na technical staff wake, itajumuisha mpaka watu wa nje, kwa sababu namaanisha viongozi, kwa sababu kwenye sajili hizi kuna sajili zinafanywa kwa maana ya biashara, kuna sajili zinafanywa kwa maana ya siasa za mpira za eneo husika.
No. Yeah. Yeah.
Sasa wale waliofanya kule, na wewe huyu mtu hawezi kukupa kitu chako kiwanjani, lakini unahisi kwamba sasa kama huyu kweli kasajiliwa, yes, he's a star huko alikokuwa, mimi as a coach nataka anionyeshe hapa, he doesn't give you. Lakini wale waliokuwepo nje wanasema bana, no, sisi kuna biashara humu kwenye huyu mtu, ndio maana tumewekeza. Hawezi kuwa amekaa hapo nje akawa anakasirika, lazima acheze ili biashara zetu ziende sawa sawa. Kesho anaweza akaamka akasema mimi sitaki, nataka kutoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona hiyo pressure. Kwa hiyo kila mmoja inabidi ujaribu kumhandle na ajihisi kwamba ana thamani kwenye timu yake.
Jeff, hili wala halipingiki. Huu ni ukweli hata barani Ulaya katika timu pengine iwe PSG, chukulie mfano PSG, alikuwepo Messi, alikuwepo Neymar, alikuwepo Mbappe, wote walikuwepo pale, na hawa wote ni mastaa, wote hawa ni mastaa. Sasa bila shaka mashabiki, wadau watampima vipi huyu ni star zaidi ya star mwenzake? Hii itatokana na nini kulingana na msimu ambao umeperform? Manake wote ni mastaa, hususan kwa mfano Young Africans pale yupo Chama, Yupo Aziz Ki, yupo Pacome, yupo Aucho na wengine wengi. Ustaa wa mchezaji utakujaje kujaje angali yeye ni star?
Ya, unajua kwanza hawa wachezaji unaowataja kila mmoja ana ufalme wake ambao ameujenga.
Ndio. Naam. Sahihi kabisa.
Na kila mmoja ana mashabiki wake, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba eti Chama leo watu wamemsahau just because amekwenda Yanga. Umeelewa? Watu hawakuwahi kusahau Haruna Niyonzima aliyofanya just because alikwenda Simba.
Yeah.
Tusisahau kwamba Emmanuel Okwi amewahi kwenda Yanga. Lakini haikuwahi ku hurt legacy yake kwa sababu vitu alivyovifanya tayari vilikuwa vimeshasimikwa katika historia, kwa hiyo haviwezi kufutika. Na hiyo hali ambayo unaiongelea ya PSG, unajua kuna kwenye dunia sasa hivi taarifa nyingi sana za vitu ambavyo huwa vinaendelea katika hizi klabu huwa hatuzipati.
Yeah.
Nadhani Hans, kwa ufuatiliaji wako unaweza ukawa umekutana na story kwamba mwanzoni Mbappe alifurahia Messi kuja, lakini baada ya kuona kwamba
Yeah.
Yeah.
Messi yuko karibu sana na Neymar pale ikaanza kuwa shida naye, kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba yeye ndo mwenye timu, yani yeye ndo mwenye timu pale, yeye ndo star.
Na ukizungumzia kuhusu Messi, kumbuka kilichotokea Barcelona wakati Ibrahimovic anaingia. Messi aliwahi kumwandikia message Pep kwa sababu alimuona Pep yuko karibu sana na Ibrahimovic, na akasema anaona sasa yeye thamani yake
Ndio, ndio.
Imeanza kushuka.
imeanza kupotea kwa sababu kila saa Pep yeye huwa anazungumza na Ibra. Kwa akaanza kuhisi ile thamani yake halisi inaanza kupotea.
Naam, naam.
Na pia Messi aliwahi pia kulalamika kwamba hawachezi vizuri pamoja, na huo ndo ukawa mwisho wa Ibrahimovic kwenye timu.
Ndio, ndio.
Lakini pia hii inategemea na kocha. Yeye kocha yuko strong kiasi gani, amepewa maelekezo kiasi yapi na timu, kwa sababu hapo hapo Barcelona ambako ameongelea Jemedari, utakumbuka wakati huo kulikuwa na mastaa wakubwa wengine, alikuwepo Deco, alikuwepo Henry, alikuwepo Eto'o.
Naam. Yeah.
Na shida ni kwamba hawa walikuwa ni mastaa ambao siku zao kama zinakwenda kukamilika, lakini bado walikuwa na vitu vyao katika nafsi.
Yeah, yeah.
Lakini Pep aliwa handle very strongly kwa kuwaelekeza kwamba bana, lazima muelewe nafasi yenu kwenye timu. Na baada ya mwaka mmoja tu wote hawakuwepo kwenye timu, akabaki Messi na vijana wenzio wa La Masia.
Yeah.
Kwa hiyo niliwahi kuzungumza kwamba kinachoenda kutokea Yanga, kwanza kabisa ujio wa Chama huwezi kufuta kile ambacho watu wengine wamefanya msimu ulio.
Sahihi kabisa.
Sio rahisi unless na yeye aende msimu huu afanye kitu ambacho hakuwahi kukifanya Simba, na kitu ambacho hakuwahi kukifanya Simba, afunge goli 15, awe na assist 10, huo unaweza ukawa.
Yeah. No. Yeah.
Lakini Aziz Ki mwenzie alifunga goli 20, and of course huwezi 21, yes, huwezi kutegemea Chama awe dynamic scorer namna hiyo, kwa sababu pia sio style yake ya kucheza.
21.
Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba Chama ustaa wake utabaki, lakini hauwezi kuzidi ustaa wa mtu kama Aziz Ki kwa sababu za zinazofahamika kabisa. Aziz Ki kwa mfano, angalia hizi ofa ambazo amekuwa anazipata, kama hizo taarifa ni za kweli, maana inawezekana labda watu walikuwa wanapiga fix ili ionekane ni muhimu yeye kusaini huku, ama watu wameshinda vita, lakini ni star, anacheza kwenye timu yake ya taifa regularly, anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah.
Nadhani uliangalia kwa mfano hata alivyokuwa anazungumzwa South Africa. Kwa hiyo kuna vitu haviwezi kufutika kwa sababu tu fulani amekuja.
Okay.